Ritifaa. Ritifaa ni hali ambapo mhusika anazungumza na mtu ambaye hayuko hai au anazungumza na kitu ambacho hakiko hai, au wakati mwingine anaweza kuwa anazungumza na mhusika ambaye hayuko mahali yuko. Kwa mfano niwe nazungumza sasa hivi na Mr. Masia na hayuko wapi? Hapa. Au niwe nazungumza na hii dawati hapa. Au ndio, au niwe nazungumza na mtu ambaye unakumbuka yule mwalimu alifariki. Mlikuwa huko akifariki? Kweli hamkuwa huko. Kuna wakati mwalimu mmoja alifariki. Alikuwa wa somo gani? Kiingereza. Alifariki, tulikuwa na yeye tu Ijumaa, kesho ya asubuhi Jumamosi amefariki. Sijui kama mlikuwa huko. Ilikuwa hapo. Hiyo ni ritifaa, hiyo inaitwa ritifaa wakati wote. Na ritifaa, iwapo sasa ungekuwa unamfahamu yule mwalimu, sasa ningekuwa sasa hivi nazungumza naye, inaitwa ritifaa. Wakati mwingi inatumika ili kuonyesha taswira fulani, yani inakupa picha fulani labda ya huzuni, au inakuonyesha kuwa vifaa fulani havithaminiwi. Na wakati ambapo imetumika kwenye tamthilia ya Bembea ni ukurasa 70, wakati Yona anazungumza na Pombe. Anailaumu kwa kuidhoofisha hali yake ya maisha na uhusiano wake na familia yake, na pia anaipa kwa heri. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa anakubali yale makosa yake, anakubali yeye ni nini amekosa na anaungama. Kwa hivyo tusome hapo, turudie tena, si tumesoma, lakini turudie tena ukurasa 70.
Siku ya pili asubuhi, kijijini, Yona yuko peke yake sebuleni ambapo ameketi kwenye kochi. Anaonekana mwenye huzuni, anatazama hapa na pale. Yona kwa huzuni, maskini mke wangu, kumbe ugonjwa haukumsaza mwaka baada ya mwaka, umemla bila huruma. Awali niliona kama mchezo, kumbe ilikuwa kweli. Kauli yake ninaona imesimama, ni mwele hakika. Laiti ningejua jana ningeishi tofauti. Silesi zetu za maisha tungezila tulivyokuja kwa furaha. Kimya, siku hazigandi wala jana haitarudi. Sasa jana imebaki kuwa kumbukizi baada ya kusombwa na wakati, mfano wa mafuriko msimu wa masika. Kimya. Kwa bahati nzuri bado tupo. Ninaweza kuiachia dunia tabasamu iwe silesi kwa vizazi vijavyo na kila mwenye nia njema. Kimya. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Sasa nimekata shauri. Lazima niache njia ya zamani na kuifuata mpya. Maisha mapya. Pombe, kama anaisemea pombe, umenichezesha kama mwanasesere kwa muda mrefu. Umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu. Hapana, siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Lazima nimshukuru kwa vitendo kwa jinsi alivyojitolea kuijenga familia yetu. Anapunga mkono. Kwa heri pombe, buriani, kimya. Anavuta fikra. Baada ya muda anaingia Neema.
Haya, vizuri sana. Ni hiyo sehemu pekee, kwa sababu sehemu nyingine wakati Neema anazungumza akiwa pale chumbani akizungumza peke yake, ina maana kuwa hapo ni uzungumzi nafsia, si anajizungumzia, anazungumzi na kitu ambacho hakina uhai au mtu ambaye yuko hapo amefariki. Kwa hivyo uzungumzi nafsia ni sehemu hiyo peke yake. Samahani, ritifaa ni sehemu hii peke yake. Kwa hivyo kutoka pale